Ambayo tutakuwa tunastahili kuyajua. Kwa sasa tunaarifiwa kwamba asasi za kijamii katika kaunti ya Migori zinaitaka serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha upo uwazi kwenye mchakato wa kuandaa bajeti ya kaunti pamoja na utekelezaji wake. Haya yanajiri baada ya kaunti ya Migori kuibuka ya mwisho katika utafiti wa uwazi wa bajeti wa kaunti mwaka uliopita. Wanachama hao waliokuwa wakizungumza wakati wa mkutano uliowaleta pamoja wawakilishi wa bunge la kaunti ya Migori wamelalamika kwamba kwa pamoja na wakaazi hawakupata habari kamili kuhusu maandalizi ya bajeti ya kaunti hiyo.
Citizens are not able to access required documents that need to be published by the county government. And that's the reason why we are encouraging the county government to open up so that we get access to those valid information, because they are public documents.
I believe this is the first session that I've seen that is quite interactive. And we believe if the county government can move forward and ensure that these documents are available to the members of the public, then it will make the process of budget process in Migori County perfect, and we'll be able to come out from the poor rating that we had with the survey.
Most of our websites are not working. Another area is, you realize somebody tells you, get to Office A or Office B or Department XYZ to get this information. Yet ideally, this information is supposed to be publicly available. So you get a lot of people are not able to give the information because we've had it before. The website was hacked, the department was hacked.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba wachuuzi katika soko jipya la Kaburengu.